Kwanza mimi huyo Nyago mwenyewe sikwagi mshabiki wake. Kuanzia Nyago, Dogo Zuu. Yaani sio, yani sijui kama ni wasanii na wasikiaga hivyo, lakini sikwagi mshabiki wa mtu hata huyu hata mmoja. Kwanza Nyago ni mtu ambaye anakuwa na tamaa. Unajua hivyo? Yule Nyago akiishi na yule Dogo Zuu miaka 2 tuko hapa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, usiogope, niite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa na Dan Official. Nyuma kamera yupo Mason Creator. Ibana, ni asubuhi nyingine tena tumemfuata dada yetu ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na tetesi ambayo inaendelea hapa hapa kwetu kuhusiana na Nyago Man baada ya kuweka kwenye peji zake kwamba mwanamke ambaye yupo naye kwa sasa ndo mwanamke, ila wale ambao aliwaoa kipindi hicho sio wanawake. Na hapa tupo na dada yetu, tunataka aweze kutushauri kitu kuhusiana na swala kama hilo, maana limewagusa watu wengi sana na wameanza kuweka status zao kusema kwamba anawachafulia jina kwa wale wanawake ambao washakuwa kwenye ndoa. Na hivi hapa tunataka tuweze kuzungumza. Bana, tusikuchoshe sana, ngoja tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi. Habari yako dada?
Salama, mzima.
Mzima. Naitwa nani na unapatikana wapi?
Naitwa Dina Cheupe, napatikana H3 1 kwa 11.
Na Cheupe kweli yani. 1 kwa 11. Vipi labda kwa gharama ambayo huwa unaitumia kwanza hadi kuwa kama hivyo jinsi ulivyo ni kama shilingi ngapi hivi?
Nilizaliwa hivi hivi.
Ulizaliwa hivyo hivyo?
Ni rangi yangu oji.
Kweli kabisa.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo huwezi, yani utumiagi mafuta wala nini?
Natumia tu mafuta 5,000 hapa ya kawaida tu.
5,000. Yanaitwaje? Labda mimi naweza nikawa najipaka.
Ah, nimesahau jina.
Umesahau jina.
Sikuwa na kariri majina ya mafuta, maana kila mafuta tu ikija na kwa na paka hivi.
Unapaka hivyo hivyo. Basi sawa. Hivi katika familia yako wewe ni mtoto wa ngapi na una watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho.
Wa mwisho.
Na watoto watatu.
Na una watoto watatu.
Yeah.
Ndio ulizaa mapema.
Mimi ni mkubwa.
Mbona unaonekana mtoto mtoto hivi?
Mimi ni mkubwa bwana, mimi sio mtoto 2000.
Sio mtoto wa 2000. Mtoto wa matisini tisini.
Tisini huko na ngapi?
Sawa. Labda wewe kuzaliwa mtoto wa mwisho unadekaga sana kwa familia, si ndio?
So unajua mtoto wa mwisho anadekaga tu.
Na wenyewe wa dada zako wa kaka zako wana rangi kama hiyo?
Ndio, sisi wote.
Kweli kabisa?
Haki ya Mungu.
Au baba ndo ile baba ni mweupe au mama ni mweupe?
Wanaonijua watakwambia hivi. Ni rangi uji.
Ah, see, maana ukiangalia kwa rangi yako kama kweli ni rangi yako ni kama Mwarabu fulani.
Asante. Haya, tuendelee.
Sawa. Turudi sasa kwenye mada yetu. Mada yetu ambayo ipo mezani ni kuhusiana na Nyago Man. Nyago Man, mbuzi la kibembe, aliweza kuweka kwenye peji zake za WhatsApp pamoja na Instagram, Facebook, akawa amesema kwamba yeye bana wanawake ambao aliwaoa kipindi hicho na huyu ambaye yupo naye kwa sasa ambaye ndo bi mdogo, unaona mke mwenza. Huyu hapo ndo mwanamke, wale wengine sio wanawake. Labda kwa upande wako wewe unaizungumziaje hiyo kauli kwanza, afu ndo tuendelee.
Mimi kama mimi siwezi kumshauri Nyago chochote kwa maana mimi sipo karibu sana na Nyago na sina mazoea naye. Ila kitu ambacho mimi nitasema tu, sio eti ni mashauri, maana Nyago ana wazazi, ana baba na mama, na wanaonaga gisi anaoaga. Itakuwa labda wenyewe ndio wanamsupportigi. Sisi wengine ni kushuhudia tu, lakini kitu ambacho alikiongea na anachokifanya mimi sijakipenda. Kwa sababu yule Dogo Zuu ni mwanamke kweli, hatujakataa, yeye ndo anamuona, si alisema na vitu vyake ambavyo yeye anavipendaga. Nilimfuatilia jana, nilimsikia alivyokuwa anaongea. Kifupi ni hivi. Na alisema hivi wale wanawake zake sijui alizaa nao wale watoto, yani wale watoto ambao alizaa na wale wanawake.
Alizaa naye.
Yani kama sio watoto. Kwa gisi nifuatilia, sio eti kama sio wazuri kivile ambao watazaa na Dogo Zuu, sio hivyo?
Yani anasema kwamba ndo watakuwa wazuri sasa zaidi.
Ndio watakuwa wazuri. Ila huyo Nyago mwenyewe atajutia baadaye. Kwa sababu gani? Si wanasemaga eti watoto wanawakana wazazi wao. Watamkanaje? Watoto wataona interview zake.
Watoto watamsikiliza Nyago, watasikia alivyokuwa anawakana wenyewe, na miaka ambayo itakuja huko mbele Nyago maana atafanyaje? Atazeeka. Aturudi nyuma jamani. Sasa hivi miaka inaenda wapi? Inaenda mbele, atazeeka.
Inaenda mbele.
Ipo siku atataka watoto wamsaidie, lakini watoto wakisikia zile interview na wenyewe watasema baba alitukana. Kwa hiyo huyo sio baba yetu, au watoto wa Dogo Zuu ndio wafanyeje? Wamsaidie, alikosea. Na kingine ni wazazi wetu upande wa sisi wanawake. Leo unaona mtoto wako anamletea mwanamke, mwanaume wake anamletea mwanamke, tena kesho unamuona anamleta mwingine, kesho kutwa unamuona anamleta mwingine, na unamwacha mtoto wako tu akae na wewe mwanaume, alafu kwenye interview zingine anawadharau hao watoto. Kwa nini wazazi wasichukue hatua wakamate watoto wao warudishe nyumbani? Au watoto bado, watoto wamesharudi kwao, wapo kwa Nyago?
Unajua ni kauli ambayo aliweza kuizungumza, lakini kwa sisi ambao tunadadisi tunataka tuweze kudadisi hivi. Labda ikitokea sasa Dogo Zuu amejifungua mtoto ambaye hakumfanana yeye Nyago, labda kwa upande wako utaichukuliaje hilo swala?
Sisi kama sisi hatuwezi kusema chochote, maana Nyago alikwambia kwa chochote kile, kwa vyovyote vile, Dogo Zuu ndo ameshakuwa nani? Mke wake. Yaani hata azae nini? Unasikia?
Kwa hiyo ina maana kwamba
Atakubaliana na hali yote ile kwa sababu yeye ndo amesema nini, yule ndo mwanamke wake. Lakini kwanza mimi huyo Nyago mwenyewe sikuagi mshabiki wake. Kuanzia Nyago, Dogo Zuu. Yaani sio, yani sijui kama ni wasanii na wasikiaga hivyo, lakini sikuagi mshabiki wa mtu hata huyu, hata mmoja. Labda
Labda vipi ule wimbo ambao aliweza kuuimba Mke Mwenza ndo umefikia tamati sasa ya kuiti, labda alikuwa na uimba kwa sababu wale wanawake. Vipi hapo wewe unaizungumziaje labda swala hilo?
Mke mwenza ndo ile sijui bwana ni naye.
Bwana naye na anatamba naye.
Ule si ana nani yule anasapotiwa na huyo nani huyo nani sijui ndo Nyago. Ndo anamwambia afanye hivyo kwa sababu ule Nyago, kwanza Nyago ni mtu ambaye anakuwa na tamaa. Unajua hivyo? Yule Nyago akiishi na yule Dogo Zuu miaka miwili tuko hapa. Kwa sababu Nyago ataona mwanamke mwingine kwanza atamkatalia yule Dogo Zuu kuimba.
Ndio.
Si ndo alivyomfanyiaga Shani? Alimwambiaga Shani atakuwa anaimba sijui na nini. Lakini sasa hivi yuko wapi? Anasema sio mwanamke. Hata huyo huyo Dogo Zuu naye watamwambia hivi hivi tuko hapa.
Kwa hiyo kipaji yeye ana uwezo wa kukizuia na kukikubalia kiendelee.
Ndio, na atakizuia tu. Mimi namjua yule, mimi sinamuonaga mambo yake ni ya hivyo tu.
Basi sawa. Labda ikitokea labda umekutana na Nyagoman njiani na yupo na Dogo Zuu, labda unaweza kumshauri kitu gani?
Siwezi kumshauri na siwezi hata kumwangalia maana simtakagi kwanza.
Yaani huwezi hata kumshauri na huwezi kumwangalia.
Siwezi, mimi nishakwambia siwezi kumshauri mtu ambaye ana wazazi na wanamuona anavyofanya, yani wanamuendekeza.
Labda yeye anaona kwamba yule ndo mtamu zaidi.
Utamu gani? Sasa ukae na wanawake watatu hadi uzae na mmoja watoto wawili, sijui mwingine watoto wangapi, walikuwa sio watamu.
Bwana Nyago bana, tunakagua, tunachambua kile ambacho uliweza kukiweka kwenye peji zako. Basi labda sasa imetokea bwana amemruhusu bwana, huo unaimba kwa sababu mke wa kwanza ambaye alikuwa anaimba mimi nimemkataza kwa sababu sio mzuri, wewe ndo mzuri. Labda akiangalia kitu kama hicho, maana wanawake zake labda tuseme sio wazuri, ila huyu ambaye amekuja kwa sasa hivi ndo mzuri zaidi, labda ndo atamruhusu awe anaimba. Wewe kwako, labda ukikutana na nyimbo zake ikiwa ashaolewa, labda utashauri kitu gani labda kuhusiana na nyimbo zake?
Kuhusu kumruhusu, atamruhusu itakuwa kama ni mwaka mmoja au miezi tu. Kwa sababu ya nini? Atamruhusu hivyo kwa sababu watu waseme, oh, mbona alisema eti atakuwa anaimba, watakuwa anatoka out sijui na nini. Itakuwa tu kwa sababu ya nini? Ya watu waone kama kweli Nyago Man anamruhusu mke wake kufanya kitu chochote. Lakini sina imani kama atafanya miaka miwili anaimba na wako pamoja kama hivi gisi wana trendi siku hizi. Niko hapa. Sina imani ya Nyago na yule Dogo Zuu kuishi miaka mingi.
Hivyo vitu ambavyo unaviongea labda vikija vikitokea kabisa amemkataza, si utakuwa umesema kitu ambacho kimekuja kutokea, labda hatoisikia hiyo kauli vibaya.
Akijisikia vibaya nitafute, si nimemwambia address. Akijisikia vibaya aje kwangu.
Sasa akija
Anitafute mimi. Akija atafanyeje? Yeye aje tu, simuogopi kwa sababu kwanza mimi huyo Nyago nyimbo zake sikwagi nazisikia, maana sikwagi na yani sijui.
Yaani sijui kama niseme nini.
Katika wasanii ambao wewe unawakubali sana hapa kwetu ni msanii gani?
Nakuwa namkubali Dickson, P-Boy.
Ndio.
Hao ni wasanii wangu ambao nakuwa nawakubali sana.
Kupita pita mtaani labda umekutana na Nyago na amesema dada, mimi nakupenda bana, mimi nataka nikuoe. Labda wewe unaweza kumwambia kitu gani?
Kwanza hata akiniita siwezi kusimama.
Uweze kusimama. Ujue kwamba ule ni msanii na ana hela yake.
Ni msanii kivyake. Ni msanii kivyake na sio kila msanii ambaye anapendwa na watu wote. Mimi siwezi kuwa shabiki wa mtu ambaye mimi yani simkubali tu kifupi. Basi.
Anaweza akatumia hela yake kwa kuweza kukuenjoy ili uweze kuwa naye.
Mimi siwezi kukubali hela yake kwa sababu mtu ambaye mimi simpendi. Yaani hata aje na vibunda vya hela vya kiasi gani, sijui kama naweza kumkubalia kwa sababu sio vitu vyangu.
Basi neno moja kuhusiana na hiyo kauli ili tuweze kumaliza.
Kauli gani?
Labda hiyo kauli ambayo uliweza kuzungumza bana, wanawake wangu wa zamani sio wanawake, ila huyu wa sasa ndo mwanamke.
Najua nimeshasema sana, sijui kama nitasema nini. Na mwanzo
Sawa, yani umeshazungumza vya kutosha tu, na labda uweze kushindikiza sasa na neno hiyo hiyo uweze kumaliza.
Mimi nasema hivi, wale wanawake zake ni wanawake na watapata wanaume wengine wakihitaji kwenda kwao, lakini waking'ang'ania kukaa na Nyago ndo watakaa hapo wanafubaa. Huyo Dogo Zuu mwenyewe ni mwanamke gani? Sio chochote, ni mwembamba kama mimi Dina hapa. Yaani sijui kama nitasemaje.
Sasa mbona wewe umemzidi kila kitu?
Si Nyago anamwona yeye ndo malkia. Sasa hivyo kwa nini mimi nionekane mzuri? Ye Nyago hawezi kuniona mimi ni mzuri, maana alisema yani sijui kambi nzima, sijui dunia nzima, yule Dogo Zuu ndo mwanamke tu na ndo mwanamke mzuri ambaye ana vitu vyake, kwa hiyo hawezi kutongoza mwanamke mwingine yoyote yule.
Ndo mwanamke.
Lakini niko pale nimewapa macho. Wataachana hata kama miaka miwili, sina mengi ya kusema, ndo hayo. Hawatadumu kwenye ndoa na Dogo Zuu mziki ataacha. Ndo
Kwa hiyo wakikuweka wewe hapa na Dogo Zuu hapa, atakayependwa na Nyago ni yule yule Dogo Zuu, aiza na wewe unaweza kupendwa naye.
huyo si ndo malaika wake. Mimi kwanza siwezi kuwekwa hapo na Dogo Zuu eti yule Nyago miani, maana kwanza Nyago sio level yangu.
Ndio malaika wake. Labda wewe wakikulinganisha naye sasa Dogo Zuu, labda unamzidi kitu gani?
Mimi namzidi kila kitu, nina watoto, tena nina watoto wakubwa, mimi ni mkubwa kwake na ukubwa wote huo ambao niko nao na bado naonekana bado ni katoto kazuri kazuri.
Ni binti katoto ka 2000.
Ila yeye amefubaa na bado hajazaa.
Lakini mimi sijaamini kwamba una watoto watatu.
Na watoto watatu, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Uhuru ana miaka 12.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Ndio, wa pili.
Wa pili anaitwa Mawazo ana miaka 10. Wa tatu anaitwa Huseni ana miaka 4.
Kwa nini hujaongeza mwingine?
Nitaongeza.
Utaongeza mwaka gani?
Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Sio Mungu akipenda, tuambie labda ndo.
Mungu akipenda, si Mungu ndo ananipa watoto jamani.
Lakini hivi upo kwenye ndoa?
Nipo nyumbani.
Upo nyumbani. Labda naye akisema kwamba mimi bana nimeolewa lakini Dina yupo nyumbani, kwa hiyo mimi nimemzidi.
Nani kusema?
Dogo Zuu na akisikia hii interview.
Ananizidi nini? Kwanza yeye ashatumika sana. Ameshatumika sana na bado ni mtoto mdogo. Na anavyotumika sana hajaonesha faida yoyote hapa duniani.
Kutumika kivipi?
Ameshatumika sana, hujui kutumika sana jamani.
Hapo mimi sijaelewa na labda unifungukie.
Mtajaza huko wenyewe, ameshatumika sana tu.
Ameshatumika sana. Tofauti na huyo Nyago, aweza kuna wengine.
Mimi sijui, mimi namuona tu amefubaa, ameshatumika sana.
Ashatumika sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye ameshatumika sana wewe unamjua.
Namjua.
Ukimwangalia tu kwa macho, huyu hapa ashatumika sana.
Ndio. Kwa macho tu unajua huyu ameshatumika sana.
Du, na mimi narudia hiyo hiyo kauli bana. Dogo Zuu ushatumika sana. Unatakiwa utulie. Na huyo huyo mwanaume mmoja au hiyo haijakaa.
Atulie na Nyagomani. Yes, ndo malaika wa Nyagomani.
Sawa, tumalize na hii hapa. Hapa kuna tattoo ina maana gani?
Hii si ua tu.
Ua hili hapa hapa.
Jina la baba.
Jina la baba hapa.
Sijui anahitaji ni misahau.
Kipepeo.
Ya kipepeo.
Hapa.
Jina la mama.
Jina la mama. Kwa hiyo na huko na kwenyewe. Hebu.
Ni urembo tu hapo.
Huu urembo. Sasa huko na kwenyewe.
Si nyota hii.
Aise, na hii nyingine.
Nyota.
Aise, ni nyota nyota. Unaona? Ikiwa umekutana nayo hapo, dondosha komenti, baadaye tutaweza kuisoma. Bana, kauli ambayo aliweza kuizungumza Na mimi nataka nipite nayo. Dogo Zuu ushatumika sana, basi unatakiwa utulie na huyo huyo mwanaume mmoja bana. Tumezungumza na dada yetu Cheupe Dawa hichi hapa, yaani ukitaka tu uje ushike naye picha, kwanza picha yenyewe kuiomba tu kwenyewe 5,000 bado hujashikwa, 5,000 kushikwa picha, yaani unaomba tu bado hata hujashikwa picha, lakini ikitokea kwamba umeshikwa naye picha shilingi 15,000, si ndio hivyo?
Ndio, ni kweli.
Bana, nimepata vitu vitamu hapa, maana naonyeshwa vitu vingine ambavyo hata labda hawakuvitegemea, lakini hiyo ni kweli. Unaona bana Dina, mimi nimefurahi sana kwa muda wako na nitakufuata siku nyingine.
Haya, karibu.
Asante sana.
Asante.
Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na dada yetu Dina Cheupe Dawa, na amesema vya kutosha na ameshauri vitu vingi sana kuhusiana na Nyagomani. Bana, nyuma kamera yupo Maston Creator. Tukiingia kama hivi tunatisha zaidi. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.